Ambaye ni mlango wa Ibilisi juu ya kumshawishi mwanadamu amkosee Mungu wake. Wengi wamemkosea Mungu wao, wengi wamemwasi Mungu kwa dhambi ya kutamani au kwa dhambi ya tamaa. Haleluya kanisa. Watu wanakubali kufanya matukio mabaya, wanafanya matukio machafu ili tu wajifurahishe wao, lakini Yesu aliyoumba amechukia. Sasa kama uko hapa mwenye tabia hiyo ya kuleta machukizo kwa Yesu Kristo aliye Yehova, leo anza kubadilika, na kubadilika kwako, anza kutubu. Hiyo laana kama ibilisi ikuachie. Hiyo sanamu inayokutumikisha ya utapeli, ya uzinzi, ya uwizi, leo ivunjike. Uwe muumini mzuri, uwe muumini uliyekubalika mbele za Yesu wa Mkombo, ndipo atakuinua, ndipo atakubariki. Pigie makofi Baba mzee wa nchi. Twende msomaji.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Fungu asema. Lakini hao watakaokuwa na mali kuanguka katika majaribu na mtego mkato. Na tamaa nyingi zisizokuwa na maana mkato. Zenye kuzuru mkato. Zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu nukta. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Unaona?
Ambayo wengi ali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani mkato.
Ndio.
Na kujichoma kwa maumivu mengi nukta funga sema.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni dhambi ya kupitiliza. Shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Wengine imefikia hata kujitenga na Mungu wao. Wengine wamejitenga na imani ya kweli kwa sababu ya tamaa ya kupenda pesa. Watu wameacha kumpenda Yesu aliyoumba. Mioyo yao imeelekea kwenye pesa. Wamefanya mali kama Mungu wao, wamefanya pesa kama Mungu wao, wakajikuta wajitenga na imani ya kweli. Haleluya kanisa, haleluya. Angalia watu wajitenga na imani ya kweli kwa kutamani. Shetani amewachukua, shetani amewateka kwa dhambi ya kutamani, kwa dhambi ya kutamani, kwa dhambi ya tamaa. Watu wametekwa, wamekubali kujitenga na imani ya kweli, wameenda kumtumikia shetani, wanaitumikia miungu. Haleluya kanisa, kwa sababu ya kutaka kuwa na maisha ya kifahari. Hayo maisha ya kifahari yana mwisho wake, tena mwisho wake ni mbaya. Haleluya. Unatamani kuishi maisha ya kifahari na uwezo wa kupata kile kitu hauna. Matokeo yake unapita njia ya mkato, unaanza kuibia watu, unaanza kutapeli watu, unaanza kuwa mzinzi, unaanza kuwa malaya, unaanza kuwa mwongo. Hiyo ni hatari kwako. Ogopa dhambi ya kutamaa. Huo ni mlango wa shetani, anakutengenezea kishawishi kwamba utakiweza kitu hiki, utakiweza au ukiweza kijana kwamba utakiweza. Sasa kukiweza kwako anakuelekeza njia ambaye ya kumkosea Mungu wako. Matokeo kifo.